Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala ayuhan nas. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo inasema nini ya kuyafanya, faida gani anazipata yule ambaye anamrudishia wema yule aliyemfanyia wema. Ndugu Waislamu, binadamu tumegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza la binadamu, ukimtendea wema anakutendea ubaya. Kundi la pili la wanadamu, ukimtendea wema hakutendei wema wala hakutendei ubaya. Na kundi la tatu la binadamu, ukimtendea wema anakulipa wema au anakuzidishia wema. Haya ni makundi matatu ambayo mi na wewe tumo kwenye makundi haya. Ima unaweza kuwa kundi la kwanza au ukawa kundi la pili au ukawa kundi la tatu. Lakini wakati mwingine katika hili kundi la kwanza ambalo ukimtendea wema anakufanyia ubaya, inawezekana anakufanyia ubaya, lakini sio kila mara anafanya hivyo. Kuna jambo la kimaslahi au namna gani akaamua kufanya ubaya ili afaidike, akasahau kabisa kwamba wewe ulimtendea wema. Lakini kuna mwingine anakuwa yeye ndio kawaida yake, mtu yeyote akimfanyia ubaya, akifanya wema, yeye anamlipa mabaya. Alafu kuna kundi hili la katikati ambalo yeye hana tatizo, hakufanyii ubaya ukimfanyia wema, lakini wema pia hafanyi. Na kundi la mwisho ni lile ambalo mtu akifanyiwa wema yeye anafanya wema zaidi, au ikitokea analipa tu ule wema. Sasa hotuba yetu ya leo itazungumza kuhusiana nini malipo anayoyapata mtu ambaye akifanyia wema anafanya wema. Fawaidu man yaruddu al-ihsan ila man ahsana ilayhi, faida anazozipata yule ambaye amerudisha wema baada ya kufanyiwa wema. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuenda kwenye faida, tuanze kwanza nini maana ya wema katika Uislamu. Al-ihsan, nini maana ya ihsan? Fi'lul jamil, ittikanul amal, kufanya kitendo vizuri.
Wa itikanu amali, kufanya kwa ubora. Lakini vile vile fi'lul khairi bighairi muqabil, kufanya kheri bila kutarajia malipo. Huu ndio wema kilugha. Fi'lul jamil, itiqanul amal wa fi'lu shay'in bighairi muqabil, kufanya jambo jema bila kutarajia malipo. Kwa mfano, mtu akipewa kazi, fanya kazi hivi, akaifanya kwa ufanisi vizuri, huyo amefanya ihsani. Kwa mfano, mtu akikifanya kitu kwa utaratibu wa kuangalia makando kando, huyo amefanya ihsani. Lakini kubwa zaidi, mtu anapofanya wema, akakufanyia jambo bila kutaraji kwamba wewe utamlipa, basi huyu amefanya wema mkubwa. Kisheria hiyo ni kilugha. Ama kisheria, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mal ihsanu? Akamjibu Saidina Jibril, al ihsanu an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Allah kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama we humuoni, fa innahu yaraka, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa kisheria, kumwabudu Mungu kama unamuona, yani kumwabudu kwa ikhlas, sio watu wa kuone, sio watu wa kusifu, basi pale unapofanya ndio unafanya ihsani kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu Waislamu, twende katika aina za ihsani. Ihsani ina aina zake. Aina ya kwanza, al-ihsanu ila Allahi, ihsani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya vizuri kwa Mwenyezi Mungu ni namna gani? Kufanya wema kwa Mwenyezi Mungu ni namna gani? Jambo la kwanza, al-ikhlasu fil amali, kufanya ikhlasi wakati wa kutenda. Mfano, unaweza kujipima kwamba mimi akiniomba mtu kitu mbele za watu na uwepesi kiasi gani, na akiniomba tukiwa wawili na uwepesi kiasi gani. Mimi nikiwa sisifiwi baada ya kufanya wema najisikiaje, na nikiwa nasifiwa najisikiaje? Jambo la kwanza, al-ikhlasu fil amali. Lakini jambo la pili, itiqanu fil amali, kufanya kitu kwa ubora. Kwa mfano, sisi wengi tunaswali, lakini je, ni wote wanajua kwamba vitenguzi vya ibada ya swala ni nini? Jambo gani likiharibika unarekebishaje ndani ya swala? Wengi tunaswali kwa mazoea, hatuna itikanu katika ibada. Tunafunga mwezi wa Ramadhani, mtu ana miaka 20, 30 huwa anafunga, anaenda kuuliza swali lile lile. Hakuna itikanu fil amali. Kwa hiyo ikhnani, kufanya ibada ihsanu ila Allah, kwanza kufanya kwa ikhlasi, pili kufanya kwa itikanu, kufanya vizuri. Na ili ufanye vizuri lazima ujifunze dini au ujifunze alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa jambo la pili katika nani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ihsanu ilallahi, ni kumwabudu Mungu kama unamuona, lakini vile vile kuwa na ikhlasi na kufanya jambo vizuri. Lakini kufanya amali si kwa sababu Mungu akulipe.
Aliyekwisha kufanyia Allah ni mengi sana. Kama angetaka na wewe umlipe usingeweza. We angalia faida ya kidole hiki tu cha mwisho, faida yake wewe ukiambiwa maisha yote umlipe Allah huna uwezo wa kulipa. Faida ya afya, faida alivyokuokoa kwenye magari mpaka umefika umri huu, umesafiri mara ngapi? Na watu wangapi wanakufa kwenye safari? Umesafiri na ndege, umesafiri na treni, umesafiri na meli, umesafiri na magari, umesafiri na bajaji, umesafiri na pikipiki. Mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupitisha tu, unapita salama. Kwa unapomwabudu Mwenyezi Mungu usiabudu kana lazima nitapata. Utakuta mtu akiwa na matatizo ndio anakuja kuswali. Inna lillahi ni kiwango cha chini sana cha kutambua maana na thamani ya ibada. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ihsanu ila Allahi. Lakini namba mbili, ihsanu ila ibadihi, kuwatendea wema waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Mwenyezi Mungu wako wengi. Namba moja ya waja wa Mwenyezi Mungu ni wazazi wetu.